Wiki 7 za mapigano kati ya jeshi na kikosi cha Rapid Support Forces RSF zimeharibu sehemu na katikati mwa Khartoum, kutishia utulivu katika eneo kubwa, watu milioni 12 kukoseshwa makazi ndani ya Sudan na kupelekea watu wengine 400,000 kukimbilia katika mataifa jirani. Marekani na Saudi Arabia jana Alhamisi zilisitisha mazungumzo ya amani baada ya sitisho la mapigano ambalo walilisimamia lilivunjika na kuzishutumu pande zote mbili kuvamia nyumba, biashara na mahospitali na kufanya mashambulizi ya anga na kuweka harakati za kijeshi. Washington iliweka vikwazo kwa biashara ambazo zinahusishwa na jeshi na RSF na kutishia kuchukua hatua zaidi kama pande hizo mbili zitaendelea kuiharibu nchi yao, kwa mujibu wa afisa mwandamizi wa Marekani. Hali ya kibinadamu nchini Sudan ni janga kubwa, afisa wa shirika la mpango wa chakula duniani WFP alisema Alhamisi, akielezea kwa watu zaidi ya milioni 10 katika nchi hiyo wanakabiliwa na uhaba mkubwa sana wa chakula.
The humanitarian situation is catastrophic in Sudan.
Hali ya kibinadamu imegeuka kuwa janga nchini Sudan, hasa katika maeneo kama vile Khartoum na majimbo ya magharibi. Tunafahamu kwamba kabla ya vita kulikuwa na watu milioni 15 ambao walikuwa wanakabiliwa na ukosefu wa chakula. Pia tunafahamu kwamba idadi hii imeongezeka kwa mamilioni baada ya kuanza vita. Watu wana shida ya msaada wa chakula pamoja na huduma za afya. Tunafahamu kwamba zaidi ya watu milioni 1 wamekimbia kutoka maeneo yenye mizozo, ama kwa kuvuka mipaka au kuhamia majimbo mengine ambayo ni salama kwao.
Kote nchini Sudan, shirika hilo limewafikia zaidi ya watu 782,000 kwa kuwapatia chakula na lishe katika muda wa wiki 4 zilizopita. Huduma za dharura na za mawasiliano za WFP kwa mashirika yote ya Umoja Mataifa na jamii pana ya kibinadamu bado ni changamoto kubwa sana nchini Sudan.
The ongoing conflict and the
Wakati mapigano yakiendelea na makubaliano ya kusitisha mapigano haiheshimiwi, inafanya iwe vigumu sana kwetu sisi na wahusika wa misaada ya huduma dharura kusambaza misaada na misaada mingine ya kuokoa maisha kwa wale ambao wana shida. Tungependa kuona sitisho hili la mapigano linatekelezwa vyema na haraka, vita visimame.
but in other areas as well, especially that Western Darfur remains inaccessible to us because of the security situation.
Nje ya Khartoum, mapigano mabaya zaidi yanaendelea katika mkoa wa Darfur ambako vita vya wenyewe kwa wenyewe vimekuwa vikiendelea tangu mwaka 2003 na kusababisha vifo vya takriban watu 300,000. Zaidi ya watu 100,000 wamekimbia mashambulizi na wanamgambo huko Darfur Magharibi. Repeat. Repeat. Nje ya Khartoum, mapigano mabaya zaidi yanaendelea katika mkoa wa Darfur ambako vita vya wenyewe kwa wenyewe vimekuwa vikiendelea tangu mwaka 2003 na kusababisha vifo vya takriban watu 300,000. Zaidi ya watu 100,000 wamekimbia mashambulizi ya wanamgambo huko Darfur Magharibi ambako ni jirani na Chad tangu mapigano ya karibuni yalipoanza, na idadi huenda ikaongezeka mara mbili zaidi katika miezi mitatu ijayo, Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi limesema Alhamisi. Khadija Riami, VOA, Washington.